Kufuatia uzito wa jukumu la ugawaji wa mirathi, elimu zaidi inahitajika kuelekezwa kwa jamii na katika taasisi za elimu ili kupata na kutoa miongozo sahihi katika utekelezaji wa jukumu hilo.
Lakini pia tunashukuru kwa kutupa mwamko wa kutosha, kwa sababu wanafunzi walio wengi miongoni mwa mada ambazo wanaziogopa sana katika kuzisoma basi ni mada mirathi. Lakini kwa upande wa skuli ya Aboud Jumbe, hasa wanafunzi wa form 6 wamepata mwamko katika mada hii kiasi ambacho kwamba katika mada ambayo kwa sasa hivi wanajiamini kuifahamu kwa namna moja ama nyingine ni mada ya mirathi.
Pia tunatoa wito katika skuli mbalimbali waende katika kamisheni ya wakfu na mali ya amana kupata ujuzi juu ya mirathi ili kujiepusha na makosa yanayotokezea katika shughuli nzima ya mirathi.
Ni miongoni mwa sheria ambazo tunatakiwa tuzijue katika dini yetu ya Kiislamu, kwa hususan hasa hasa sisi wanafunzi ambao tunakuwa katika jamii zetu. Tunakutana na mambo mengi kwa katika jamii kuhusiana na masuala ya mirathi.
Mali yoyote aliyoiwacha marehemu, ikiwa mali hiyo ni kubwa au ni ndogo, ikiwa ni chache au ni nyingi, mali hiyo ni ya mirathi na watakaostahiki kutumia ni wale warithi, na warithi wataweza kutumia baada ya kurithishwa. Na kwa msingi huo, kutumia mali yoyote ya mirathi ambayo kabla ya kugawiwa kwake bila ya ridhaa ya wengine inahesabika ni dhulma, na ni katika kula mali ya mayatima na ni katika kula mali za watu bila ya haki. Kwa msingi huo, tunawaomba, tunawanasihi na kuwashauri ndugu zetu ambao wamefiliwa wafanye haraka katika kuhakikisha kwamba mali zile wanazirithi ili isije ikaendelea kutumia au kula mali za watu kwa dhulma, sawa kama mali zile ni ndogo au chache.
Katika muktadha huo, umuhimu wa kuzingatia suala la mirathi umekuja kufuatia kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa serikali ya Baraza la Wawakilishi kupokea taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora iliyowasilishwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Mansura Mosi Kassim huko Mazizini, ambapo Mheshimiwa Machano Othman Machano, mwenyekiti wa kamati hiyo, amelisisitiza hilo.
Tunaziomba taasisi zote za kidini ikiwemo ofisi ya Mufti pamoja na kamisheni ya wakfu waendelee na juhudi zao za kutoa elimu kwa wananchi wa Zanzibar kwa masuala ya kidini, lakini pia masuala ya mirathi ambayo pia yanaingia kwenye dini, lakini pia lile ambalo naibu lilizungumza la kuharakisha marekebisho ya sheria ya ofisi ya wakfu na mali ya amana.
Licha ya suala la mirathi, pia uwasilishaji wa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora ulihusisha masuala ya mahakama, msaada wa kisheria na kufanyiwa marekebisho kwa sheria ya wakfu na mali ya amana. Mimi Ruia Abdullah, UBTV.